Sasa Bwana Yahaya, mimi nimefurahi sana kupiga stori na wewe.
Ndio.
Mimi nataka mzungu bwana.
Kwa kazi yako ulikuwa nawe, maana hapa tunaongea lakini na kuangalia mara mbili mbili.
Eh?
Kwa nafasi zangu nazipewaga na wageni wangu. Yaani wewe namba moja.
We, VIP, yani ile VVVIP.
Kwa hiyo lazima nikutafutie mzungu. Yaani wewe VVVIP umeingia moja kwa moja wala usijali, kuwa na amani.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Nanyenje Manga? Kama kawaida Mswahili inaendelea kuwa mtaani kuwaletea vitu tofauti kabisa. Na leo mwana Nanyenje Manga niko location fulani hivi siwezi kuitaja jamani. Nimekuja kuongea na Bwana Yahaya. Huyu bwana ana shughuli zake za kupokea wageni kwenye mahoteli na ameanza muda mrefu sana. Lakini mbali na shughuli ya kupokea wageni, Bwana Yahaya na mishe zake nyingine ambazo wanazifanya. Sasa jamani, karibuni sana muweze kunifuatilia na muweze kujua huyu Bwana Yahaya waga anafanya nini mbali na hii shughuli yake ya kupokea wageni. Na hii ni Nanyenje Manga na Nyenje Pwani, bila kuwasahau wadhamini wetu wapenzi kabisa PBZ Bank wameniwezesha kufika hapa kuzungumza na Bwana Yahaya. Na mimi ni Amina Ali. Karibu sana kwenye kipindi Bwana Yahaya. Sasa bwana, mimi nataka uniambie Bwana Yahaya, humu kwenye mahoteli mbali na hii shughuli yako ya kupokea wageni, ni vitu gani vingine ambavyo unafanya kwa wageni wako pale ambao unawapokea?
Kwa uzoefu wangu nilikuwa nao mwaka wa 25 katika hoteli, kazi yangu ni porters, mtu ambaye anapokea wageni. Nakutana na vitu vingi sana, unawapokea wageni, unampeleka chumbani, na mgeni umuulize, bwana karibu sana katika hoteli yetu. Je, unahitaji huduma nje ya hoteli kama nini? Kama masaji na kadhalika. Bwana nasikia mkuu Mtwara kuna samaki mchanga wapo, na samaki mchanga mbona wapo wengi tu. Unataka aina gani? Mdogo mdogo au mkubwa? Anaambia mimi nataka kidogo medium size. Sawa, haina shida, wapo. Kweli wewe kijana, amba kweli wapo wanapatikana. Kweli samaki mchanga sio kama samaki, hapana. Ni baadhi ya ndugu zetu, dada zetu hawa tunakaa tunaongea nao pia nakujaga na wao. Maisha yanaendelea. Ndio.
Kwa hiyo watu yani huwa unawasiliana nao kabisa, umeshawapanga au mpaka uanze kutafuta tena?
Kuna wengine wanakuja sehemu kama ile pale hotelini kwetu, mtu anafanya birthday, unachukua namba yake, bana samahani, naomba namba yako ya nini? Mba hapana, asante, unakuja mgeni wangu anahitaji company. Sasa unajua mambo ya company. Ndio najua. Basi naomba namba yako. Kweli basi unaweza sasa hiyo mgeni mara kashuka naye, mdada amemuona yule, hey, dada yule vipi? Namba safi. Unamjua? Ambaye namjua anko wangu yule. Kwa hiyo tunafanyaje? Mawala usijali. Wewe tu ingia chumbani pumzika. Baadaye baadaye ukiwa tayari utaniambia. Ni kweli saa 1 saa 2 mdada akaingia, unampeleka kwa mgeni, wanakaa wanapiga stori, basi maisha mengine yanaendelea.
Sasa mimi nataka nijue hapo wewe huwa unanufaika vipi na hayo mambo.
Mtu ukimfanyia kazi nzuri kafurahi kwa kweli, lazima nawe akuangalie. Lazima kabla kufanya ile kazi unamwambia bana, mimi kazi ninayofanya at least na mimi kuna partner, kuna percent yangu anatakiwa niipate.
Nipate chochote.
Kweli unamfanyia kazi yake mgeni, kwa kweli mgeni ukimfanyia kazi nzuri, amependa, amefurahi. Kwa kweli akuachi vibaya, anakuacha vizuri sana.
Haujawahi kudhulumiwa labda?
Hapana, sijawahi kudhulumiwa kwa sababu watu ambao ninafanya nao kazi ni watu ambao nawajua, ni marafiki zangu. Sasa mpaka wanapokaa mimi nawajua.
Ah, kwa unakuwa ni watu ambao ushawazoea kabisa.
Ndio. Ni kweli watu ambao nafanya nao kazi dunia nzima, Tanzania nzima. Kwa kweli sijawahi kudhulumiwa na watu wengi nafanya nao kazi. Kwa kweli watu wanajenga majumba, wamenunua magari. Sasa hivi wengine wana maisha mazuri sana kutumia kazi zetu hizi za hoteli za kuwapokea wageni.
Kupitia Bwana Yahaya.
Kupitia Bwana Yahaya, ni kweli, ni kweli.
Watu wameolewa pia kupitia Bwana Yahaya.
Watu wameolewa, watu wamepata nyumba, watu wana magari kupitia, watu wamepata wazungu kupitia kazi zetu hizi za hoteli, kupitia Bwana Yahaya.
Wampata wazungu.
Kipindi chetu hichi watu wanakishangaa, kipindi hichi ni kipindi kikubwa sana. Watapata habari nzuri leo kupitia katika haya mahoteli yetu ambayo wageni wanafikia.
Kwa sasa unawaambia nini wanamtwara? Wewe ukiwa kama Bwana Yahaya, mtu ambaye wewe unapokea wageni kwenye mahoteli na mishe zako zingine unazofanya, unawaambia nini watu wa Nanyenje Manga?
Nanyenje Manga kwa kweli hichi kipindi kwa kweli wakifurahie, ni kipindi ambacho wanapata habari ambao hawajawahi kuzipata katika mambo ya mahoteli. Kote mahoteli mambo mengi yanafanyika.
Na kweli.
Watu wengi wanataka sehemu za kupumzika katika hoteli. Najua wakifika hotelini wanatakiwa wamkute mtu kama mimi Yahaya. Shida zao zote ninawasaidia, iwe usiku iwe mchana iwe asubuhi.
Jamani, hii ni Nanyenje Manga na Nyenje Pwani, niko na Bwana Yahaya hapa kama mnavyomuona jamani, kama kati wa limao anafunguka. Naombeni sana msiache kutufuatilia jamani, bila kuwasahau wadhamini wetu wapenzi kabisa PBZ Bank ndio wameniwezesha kufika hapa kupiga story na Bwana Yahaya. Sasa Bwana Yahaya, mimi nataka uniambie kwenye hii shughuli yako, labda mbali na hii ya kupokea wageni, ishawahi kutokea siku moja mteja ameagiza binti pale, lakini mwisho wa siku akaja pale akawa hajamuelewa, wewe unakuwa unafanyaje kama mtu ambaye umemleta yule binti pale?
Ni kweli siku moja alikuja mzungu mmoja, ni rafiki yangu sana.
Akasema nataka mtoto wa Kimakonde wa Kiswahili. Mimi nikajua mtoto wa Kiswahili.
We.
Nikasema haina shida, basi nikana lady huko kuna rafiki mmoja nikampigia simu, bwana nataka mtoto mmoja wa Kimakonde wa Kiswahili. Basi akaja mbiti huyo balaa, gauni linaburuza, huku nywele ya kuchana, nikamfungulia mlango ule mzungu. Kufungua mlango mzungu akasema oh yeah, okay thank you. So I see you later. Basi mimi nikageuza yule binti yangu. Akasema yaya sasa tutaona baadaye kidogo kuna kazi nafanya. Kumbe hajampenda yule mtu.
Jamani.
Basi tukarudi chini pale, yule binti nikampa nauli akarudi nyumbani. Kwa hiyo vitu kama hivi nakutana navyo sana.
Maskini ya Mungu. Huwa vinajitokeza tokeza.
Nakutana navyo.
Sasa bwana Yahaya, mimi nimefurahi sana kupiga stori na wewe.
Ndio.
Mimi nataka mzungu bwana.
Kwa kazi yako ulikuwa nawe, maana hapa tunaongea lakini na kuangalia mara mbili mbili.
Eh?
Kwa nafasi zangu nazipewaga na wageni wangu. Yaani wewe namba moja.
We, VIP, yani ile VVVIP.
Kwa hiyo lazima nikutafutie mzungu. Yaani wewe VVIP umeingia moja kwa moja wala usijali, kuwa na amani.
Jamani, hii ni Nanyenje Manga na Nyenje Pwani Mswahili, naendelea kuwaletea vitu tofauti tofauti kila siku. Nilikuwa na bwana Yahaya hapa eh? Kama mlivyomsikia mwenyewe, nitapata mzungu jamani. Wakati mwingine tena.